Ni wakati wa uchaguzi sasa hivi. Watanzania wanalalamikia mambo mengi. Watanzania wanalalamika kuwa demokrasia haiendi sawasawa Tanzania. Watanzania wanalalamikia hata haya mambo ya utekwaji kwamba ni mambo ya kisiasa, kesi za kubambikiwa na kila jambo. Na Watanzania wanahamasishwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ambao na mimi huwa napita pita kwenye mitandao hiyo, naona kwamba tarehe 29 badala ya kupiga kura wanahamasishwa kuandamana. Mimi nataka nitoe wito kwa Watanzania. Tarehe 29, kama Watanzania wamechoshwa na haya mambo ya utekaji, mambo ya kuishi kwa hofu kwenye nchi yao, na wanaona wazi kabisa kwamba sasa hivi Chama cha Mapinduzi hakifanyi yale ambayo kinapaswa kufanya, hakitendi haki, na wasihi Watanzania wasipoteze nafasi hii ya uchaguzi, kwa sababu zimebaki wiki mbili au siku chache sana ambazo Watanzania wanao uwezo wa kuzitumia siku hizi kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na kuchagua Chama cha Wananchi CUF, kumchagua Gombo Samandito kuwa rais wa Tanzania, na kwamba hawana sababu ya kuingia kwenye vurugu ya aina yoyote, hawana sababu ya kuandamana. Sababu iliyopo ni ya kwenda wao kama wana hasira zozote zile za kuichukia Chama cha Mapinduzi au za kuchukia uovu unaoendelea, na wangependa haki itendeke. Haki inapatikana CUF, na Gombo Samandito Gombo atakuja alete ile haki ambayo Watanzania wanaitaka. Kwa hiyo nawasihi waende wakapige kura, wasijihusishe na jambo lolote lile linalokwenda kinyume na kupiga kura, kwa sababu kwa kufanya namna hiyo, kwanza wanaitengenezea CCM njia rahisi ya kushinda, kwa sababu ukisusa wengine wanakula. CCM nayo inaweza ikawa inajihusisha na hayo mambo, kwa maana ya kuwafanya Watanzania wawe na hofu, waache kwenda kupiga kura, halafu yenyewe ipite. CCM tunavyoamini sasa hivi, na hasa mimi, ni kwamba haipendwi na Watanzania walio wengi na wangependa mabadiliko. Watanzania wanataka mabadiliko, lakini naomba Watanzania wasitake mabadiliko kupitia njia ambazo sasa hivi zinahubiriwa na watu ambao wengine hawako Tanzania. Njia sahihi ni ya tarehe 29 kwenda kupiga kura zote kwenye Chama cha Wananchi CUF, na kura zikipigwa zote kwenye Chama cha Wananchi CUF, akimchagua Gombo Samandito Gombo, atawafuta machozi wa Tanzania. Mimi nitawafuta machozi wa Tanzania, na kwamba hawatajuta kunichagua mimi, na kwamba siku hiyo wakiitumia vizuri, Tanzania itabaki salama, CCM na Samia wake wataondoka madarakani, na bado tutashikana mikono na kupongezana, na Tanzania itabaki Tanzania ikiwa moja. Sio hili swala la kufikiri maandamano na swala la kufikiri kutokwenda kupiga kura. Hili ni jambo na wasihi wa Tanzania wenzangu, halitawasaidia. Naomba tu kama wana hasira zozote zile ambazo wanafikiri kwamba wangeweza kuzifanya, kama kuna mtu ana hasira ya kuchukua jiwe kwenda kumpiga mtu, kama kuna mtu ana energy kabisa za kwenda kuandamana, hizo nguvu zote azitumie siku hiyo kwenda kupiga kura na kukichagua Chama cha Wananchi CUF na kumchagua Gombo Samandito Gombo kuwa rais wa Tanzania. Hayo yote ambayo wanayaona kwamba ni mabaya sasa hivi kwa Tanzania, mimi Gombo Samandito Gombo ninao uwezo na nina nia ya dhati, na kwamba hata mimi yananiumiza kama Mtanzania, nitahakikisha kwamba nimeyarekebisha na Tanzania kuishi ikiwa moja.